Zitakuwa bayana siri.
Mimi naitwa Sheikh Ahmed Said Dodoma kutoka BAKWATA. Tumefanya kazi kubwa kuwahamasisha wananchi waumini wetu katika misikiti umuhimu wa sensa, faida zake, lakini tumewaeleza sana waumini wetu wa dini ya Kiislamu misikitini na katika sehemu mbalimbali kwamba suala la sensa sio suala geni kwetu sisi Waislamu. Suala la sensa kwa Waislamu limeanza siku nyingi, kabla hata hatujawa na hizi serikali tulizonazo sasa. Uislamu tayari toka enzi za maswahaba alipokufa Mtume, sensa ilifanyika. Saidna Umar alifanya sensa. Saidna Umar ni mtawala wa pili baada ya Mtume Muhammad. Saidna Umar ni mtawala wa pili aliyetawala dunia kama kiongozi wa Waislamu. Alifanya sensa ili ajue Waislamu wako wangapi, ili itakapokuja mgao wa kuwagaia Waislamu kujua hali ya maisha yao, ajue anagawaje. Alifanya hivyo Saidna Umar. Sasa kama jambo lilifanywa na viongozi wetu wakubwa wa dini toka zamani, na hao ni viongozi wakubwa katika Uislamu, sisi tunasema jambo la sensa ndani ya dini ya Kiislamu halina wasiwasi, na wala watu wasisikie kwamba sisi ni Waislamu, nyumba hii hatutaki kuhesabiwa. Huo ni upotoshaji na huo ni uongo. Qur'ani imehimizwa watu kujuana. Qur'ani zimekuja aya watu wajuane. Hamwezi kujuana kama hamtoulizana. Lazima nikuulize, we nani? Unatoka wapi? Umezaliwa wapi? Unakaa wapi? Ndio tunajuana hivyo, ndio tunafahamiana, ndio tunajuana. Mwenyezi Mungu anasema inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uba wa qabaila litaarafu. Mwenyezi Mungu anasema tumewaumba nyinyi, katika Qur'an anasema tumewaumba nyinyi wanaume na wanawake na makabila mengi na mataifa mengi, litaarafu, ili mpate kujuana. Sasa hamwezi kujuana kama hamtoulizana, hamtojuana, we kabila gani, we taifa gani, we dini gani, unatoka wapi, jina lako nani. Hata mtu tu akija mtaani kwako lazima mjuane. Kwa hivyo sensa ni muhimu na watu wahesabiwe kesho, na tunawaomba Waislamu na wananchi wote wajitokeze kwa wingi kabisa kesho, wakae wabaki katika majumba yao wasubiri kuhesabiwa. Na tunaishukuru serikali, kesho imefanya siku ya mapumziko ili watu wakae majumbani mwao wawasubiri watu wa sensa waweze kuhesabiwa, watoe majibu mazuri, watoe ushirikiano mzuri, wawapokee vizuri, wahojiwe na wajibu majibu mazuri ili kufanikisha suala hili ambalo sio faida kwa Mheshimiwa Rais, ni faida nasi wananchi wote wa Tanzania. Jambo hili lina faida.